Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba.
Ehe, kaka, jana ulinikimbia, leo tumekutana tena.
Jamani, jamani, mimi na wewe tumejiona kweli jana jamani. Mimi mbona jana nilikuwa nakananika nakasaidia Kachere kule kamepata matatizo.
Wewe, kwani Jele anaendeleaje?
Sio mimi, Kachere ndo kamepandika matatizo. Nimetoka kule kwa yule mwanamke aliyekasababishia matatizo, nimetoka kumkuna kula mpaka akakubali sheria mwenyewe.
Kumbe ni mwanamke gani huyo aliyosababisha matatizo?
Eti mama yake na Nyanjike eti nataka Kachere eti kaachane na Zena. Kaliowe Nyanjike lenye matabia gasagara sagara. Kweli hata kama ni wewe jamani, kweli ukikaangalia Kachere kanaweza kakalitola kweli lile jamani, kweli.
Wewe, poleni sana.
Yaani sijui na wewe, yani mimi sio mimi jamani, ni mwanamke li mama yake na Nyanjike.
Sasa kwa nini ameamua kumfanyia hivyo kaka wa watu jamani?
Ndio maana nataka Kachere kapone ili kaje kakwambie nani mayo kwa wiza.
Neno gani hilo mpaka aje kuniambia?
Katakwambia tu kenyewe Kachere.
Wewe, unashindwa kuniambia wewe mpaka tumsubiri kweli Jeremia apone ndo aje kuniambia mimi kweli?
Hata kamkanga kamesema kwamba Chere akipona atapona leo. Kamesema kamkanga lazima Chere apone, atakuja sasa kwambie eti.
Sasa sikia, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Hii bebe. Koja Kachere kakisha apona katakuja kakwambie kenyewe. Mimi yani hata nani na mkwane kwa Tito hakanikisha kuonaka wewe. Nani mtomo wangu mwenyewe nani? Tito.
Ah.
Bakosha ye bakosha mwanike wape. Yani kakima kawisa, yani kalisimisa, yani lukasimisa kiti kalalile, alafu lukubuka kane, alafu tena ni keupe, yani kweli kanona akatola kena kanecha kinzira. Noyo kuhangaika na mine ka kila siku hupeja magodoro mandege nayobona na bajirani kawisa ka bagosha. Maswaga kwelile mipolu tukasheme duhu.
Poleni sana. Huu ndio utimilifu wa kibinadamu, na bila haya kutokea bado hayajawa maisha. Lakini pia inabidi kukubali ukweli na kuupokea.
Ni kweli mwenyekiti, japo uvumilivu unahitajika wa hali ya juu sana.
Jeni na familia yako, uvumilivu ndio swala la kwanza, na imani ndio msingi unaoweza kuwasaidia kutoka kwenye hili swala. Lakini pia ni kukubali yote haya ni mipango ya Mungu.
Hapo ndipo tunapofeli mwenyekiti, kukubali kwamba hii ni kila linalotokea ni mipango ya Mungu, wakati msababishi yupo na ukiangalia anakuwa hana sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Inaumiza sana mwenyekiti.
Hakika hapo ndipo hekima kubwa inahitajika. Lakini pia inatupasa kumwomba Mungu ili mgonjwa apate utimilifu wa akili zake mapema. Alafu pia hata sisi viongozi Tutaingilia kwenye hili swala ili tuone tunaitatuaje, maana tunaona sasa imekuwa hali ya hatari.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Wewe ni kiongozi wa pekee. Kwenye hiki kijiji kuna viongozi wengi, lakini wewe uko hapa. Unastahili kuigwa. Tunakushukuru.
Lakini sasa hamna mnyororo, mbona mmemfunga na kamba muda mrefu? Hiyo kamba haitomuumiza? Mngemfunga mnyororo angalau kidogo, ungemlegezea mguu akawa vizuri.
Minyororo hatuna mwenyekiti. Alafu pia hapo tulivyomfunga, tukimfungua hiyo miguu tutampatia mbali sana.
Basi poleni sana, mimi niwaage nikimbie kwenye majukumu ya kiserikali. Nitakuwa nawasalimia tu, msio na wasiwasi. Aya, nikuachie chochote, mtamnunulia chochote mgonjwa. Na mimi nikimbie niende kwenye majukumu ya kiserikali. Tutakuwa tunakuja tu kuangalizia hali, sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Mabula,
Naam Jackson.
kumbe NTEMI bwana sio mtu mbaya kama nilivyokuwa nafikiria.
Kweli eh?
Kama ameweza kukupatia mbegu tena bila gharama, kumbe ni mtu mwema bwana.
Unajua hata mimi mwenyewe siamini, maana yule bwana anadharau sana. Usipokuwa mvumilivu huwezi kuongea naye hata dakika moja.
Walisema kila shetani ana mbuyu wake.
Mimi na NTEMI nani shetani na nani mbuyu?
Yaweza kuwa wewe ndo shetani au wewe ndo mbuyu. Tena wewe ndo mbuyu.
Hilo ni kweli unalolisema. Usipokuwa mvumilivu huwezi kuongea na yule bwana NTEMI hata dakika moja.
Ni kweli. Hebu ngoja kidogo niongee na wewe bwana.
Haya, sawa sawa.
Nilikwambia shangazi ili atalimaliza, wala haina haja ya kuwa na wasiwasi.
Yaani mama mdogo, huwezi amini, naona dalili zote za mimi kurudi kwenye ndoa yangu. Mimi na NTEMI tukaishi pamoja tena. Yaani familia nzima iko upande wangu.
Temu hii ukienda mama, ukatulia kabisa, usilete utoto utoto wako, maana hakuna mwanaume anaishi na mwanamke hafu asipate haki zake za ndoa.
Mama mdogo, na wewe ndio kunishushua hivyo? Ule ulikuwa ni utoto. Sasa mimi ni mtu mzima.
Utoto na ndio ukatulie kwa mmeo.
Basi tuachane na haya. Nina ubuyu.
Ndio.
Kumbe anayehusika na tatizo la Jeremia kuwa kichaa sio baba yake na Zena.
Nani tena?
He. Nikikwambia hata huwezi amini.
Zena mwanangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mjomba, lakini kuna habari mbaya kidogo.
Ipi tena hiyo mwanangu?
Unakumbuka kile chakula cha sumu nilichokikuta pale kwenye tukio?
Ya, nakumbuka. Hivi aliyekuwa anahusika ni nani hasa?
Ni Mashimba mjomba, maana mimi kipindi nafika tu nilimuona, baadaye niliporudi alipokuwa nikakuta ameangusha pochi yake.
Eh? Mwanangu, hiyo familia ilikofikia sio kuzuri. Kwanza uko wapi?
Mimi nipo kwa Maria.
Na uhofia sana uhai wako mwanangu Zena. Na wanaweza wakafanya jaribio la kutolea ujauzito. Na kama wamefanya jaribio la kumuua Jeremia, hivi unadhani wanaweza wakaruhusu wewe kubaki na mimba ya Jeremia?
Ni kweli mjomba, hawezi kukubali.
Samahani, naona kama unaniona mimi msumbufu, lakini mimi nimekuja hapa tuzungumze.
Sasa nkunimila kaha ulichokuhena nene na yoruka ruka gete mung'ando nuru sayai. Si ndio sema na kusikiliza hapa.
Sasa sio kwa ukali jamani. Mimi nilikuwa nataka kukuambia kuhusiana na Vero.
Uvero itaka kinhe wakutomaka.
Hapana, Veronica wala hata hajanituma. Na mara nyingi huwa akinituma nije nikubembeleze wewe urudiane na yeye, mimi huwa nakataa.
Sasa urwata kutumile wiza kakwitakira urung'wani kebe kune meja mapanda mweno mulicho laki.
Veronica sasa hivi ana mpango wa kurudiana na wewe. Na katika kurudi kwake hana nia nzuri kabisa na wewe. Hivyo unajua alivyoenda mjini, alikutana na wanaume wangapi?
Au kakutana na mawala wangapi?
Kwa hiyo mwanike unimo kwa nini kuyo kabala bakosha wangu fero ali nabo banka imjini. Naleke kuja ku ng'ombe kwipuru kulola ndama chawiza charuwe chabyalilwe na kabale bakosha bangu fero hukwa kwena kakwiza kuniwire kikunene. Nuruka chora kama nakutole mwanikebe. Unitogilwe.
Wala hata sio hivyo. Labda tu mimi nikukumbushe kitu. Veronica kaondoka. Hapa hajarudi na nia nzuri. Kwanza huko nyumbani kasha kuandalia mabomu. Muda wote hapo nalipuka. Ana nia hadi ya kukuua.
Sawa mjomba, nitakuja kesho. Haya, asante. Usiniambie Maria uko sawa. Maana nikikuangalia tu hapa najua kuna kitu.
Ni kweli siko sawa. Leo nimekutana na wale watoto wa mchawi wanaokuadiwa na mama yao. Yaani kidogo tu ingie kwenye 18 zangu, wana bahati yao, ungewasikia.
Kina nani hao? Kina Nyanjige?
Huyo huyo tena alikuwa na kale kabinti kama mjomba wake ambaye yuko mjini. Nimekuta na kazana kukuzungumzia mwengele mwewe, kumbe ilikuwa bwana ni mpango wao.
Mpango wao kivipi? Maana hapo sijaelewa.
Ni swala la kuachanisha wewe na Jeremia. Ina maana hawa wawili walikuwa wameshalijadili, lakini walikuwa hawataki kwenda kwa mganga. Ikabidi wagawane kazi wao na mama yao. Mama ndo akaenda kwa mganga, wenyewe wakafanya kazi nyingine, ili mradi lengo lao lilikuwa ni moja tu, kukuachanisha wewe na Jeremia.
Hivi kashi mwanikebe uli ntumbafu giki. Yani moyo gwakwelelo gwelaga lulu gwacha gwape. Giki ohoyaga nali ntemi mibalabala. Naliemeja bayobeta abantu bali kubona ulihoya na nene. Hivi mwanikebe hamure ibona wakulile sana wadululi buchili mwana lyene ashikuba shako bebe. Kochakana kwile mwanikebe. Ulindo sana kuli ntemi. Ili mwana litare tubona kana marezu kenaya. Unitugirwa ne mwanikebe.
Ila na lenyewe limo.
Uli ntumbafu mwanikebe nakukubenza ngempere. Chola kabaya ndabiyo bato bato. Uligwa. Tumbafu gete.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Maana kama shepu lipo, sura nayo. Unanionaje kwa mfano? Labda mwanamke sifai? Nitakutia kwenye box, hautotoka uchomoki. Au anamlingia wewe mwanamke wake? Kwanza shepu lenyewe kama mfuko wa lambo. Tako lipo, kwanza namzidi. Mtazame kwanza huyo mshenzi mmoja. Tamweka tu kwenye 18 zangu.
Dunia ndiko ilikofikia wamama kukuadia watoto wao.
Inashangaza sana.
Hebu tuachane nayo. Pika haraka, maana Mabula anakuja kula.
Mabula alikuja nilipoondoka.
Ndiyo. Tena tumeongea mambo mengi sana. Kuna muda alinipigia wakati tulivyoachana anaenda kwa Ntemi. Kadai chakula cha jioni tunakuja kula wote.
Mlikofikia basi ni pazuri.
Tena.
Yaani angalizo tu asije akanichukulia mama mdogo wangu kupeleka mjini kabaki mpweke.
Hapana, kwa sasa ana mambo mengi sana.
Nilikuwa nimekupa ubuyu nikasahau mwingine tena.
We.
Maana
Mwanangu kwa ubuyu.
Shoga yako Isabela si amekubali kwamba anampenda Jeremia.
Alikuwa anakudanganya. Maana mwanangu namjua, hajawahi kuwa na mahusiano na mwanaume.
Unakuwaga mbishi. Yaani Isabela hajawahi kuzungumzia masuala ya mahusiano kirahisi rahisi hivyo, lakini kupitia hili namwamini 100%.
Basi huyo kijana atakuwa na nyota ya kupendwa pendwa.
Umeona? Nyota ya kijana iko hivi. Na ngoja wagongane gongane huko yetu macho.
Basi na mimi kesho nitamuuliza mwanangu, maana hajawahi kunificha chochote.
Ningeshangaa mama mdogo usiwe mgumu. Yaani wewe unakwambia sukuma kuikwa kwa mbulu mpaka mininga mkutu. Wewe.
Na ndo nihakikishe mama, nihakikishe mpaka nihakikishe mwanangu akikubali tu ndo nitakubali, lakini wewe mako ushasema ubuyu, kwa hiyo siamini kabisa.
Sijawahi ona. Ngoja niangalie hicho chakula maana wewe sio kwa ubishi huo kama muha.
Haya mama.
Kwa sasa unaonekana una maadui wengi hapa kijijini.
Mimi ndo hata sijui kwa nini wananichukia. Yaani sijui hata ni nini ninawazidi.
Ukiona hivyo ujue kuna kitu umewazidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata wala usiwajali.
Basi mimi ndo hata sijali. Yaani nachombea hapa kwa Mungu ni mume wangu tu apone, hayo mengine atajijua.
Alafu huyo nani huyo sijui Nyanjige ameshaingia kwenye 18 zangu. Kwa hiyo siku nakutana naye na niko na wewe, naomba usiniingilie kwa lolote.
Mimi unadhani hata nitawaingilia? Yaani kwa jinsi yule dada nilivyomshiba, hata sina amnaye.
Sawa, kameshaingia kwenye rada zangu, kwa hiyo ataisoma namba.
Haya basi, naomba mimi uinuke tu ukapike. Maana hapa naona muda ndo unazidi kwenda.
Nimeshapika mboga, labda ugali tu au unataka wali mwenzangu?
Mimi shida yangu nyanya chungu.
Na nyanya chungu nilijua tu zitadaiwa, ishapika.
Haya, naomba mimi kapike huo ugali tuje kula.
Haya bwana.
We mtoto wa mamako uko poa?
Nakusikiliza.
Na unisikilize vizuri. Unajua wewe nakumaindi kinyama. Sasa hivi ningekuwa nishapata pesa ya kutosha. Lakini wewe umenipeperusha ndege wangu. Ila wewe umesababisha mpaka nikaishia kupata buku.
Kumbe ule muda hukunielewa vizuri we paka wewe. Na pale nilikuacha kwa sababu ya baba mdogo wangu alinizuia. Vinginevyo ambacho ningekufanya wewe. Hey, ungeenda kusimulia kwenye ukoo wenu wa wavuta bangi.
Ungenifanya nini? Kuniroga? Hata usingeweza. Kama kurogwa mimi ningekuwa nisharogwa sana. Lakini kwa uchawi wenu hamuwezi. Nyie ni wachawi wakubwa nyie. Mnaonekana wazuri, kumbe wachawi. Acheni mambo yenu bana. Mmemloga Jeremia mtoto wa watu anaokota makopa na zurura tu huko mtaani. Na watu tulikuwa tunajua kwamba mzee Simoni ndo mchawi, kumbe wachawi wapo tu mmetulia. Mnaonekana wazuri alafu nyie ni wachawi tu. Acheni mambo yenu bana, nyie wachawi wakubwa yani.
Aha, kumbe sio bangi tu, unayajua na mengineyo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Utakuwa wewe unijui. Pisha hapa mimi nipite. Pisha.
Unanimwagia maji? Unaniloanisha? Sio? Mimi ndo Makala. Na umeakanyaga. Nitakuja kuchoma nyumba za nyumbani kwenu, hamjanijua. Unaniloanisha kiasi hiki? Wajinga sana nyie. We subiri. Hamnijui. Hamnijui.
Oya.
Wajinga sana nyie.
Oya Makala, vipi?
Vipi kuhusu nini?
Siku naona umemwagiwa maji na huyu mtoto.
Achana naye, huyo mtoto wa mama.
Makala, wewe ninavyokufahamu kabisa mtoto mdogo anakumwagia maji afu nachukulia poa. Na kumtwanga vipi?
Unanitia stress. Mpita hivi.
Ah, fresh.
Unanichanganya bana. We pita hivi.
Basi poa.
Kwani vipi? Sikiliza sasa. Kwani aje? Sikiliza. Unajua hawa ni wanga. Hawa ni wachawi wakubwa. Ndo wamemloga Jeremia. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Wamemfanya mpaka sasa hivi Jeremia anaokota makopo.
Shigela,
Bamababa
hivi kwa mfano unang'ang'ania kuoa huko, tutaheshimiana kweli? Na haka kamzee kachinga kachinga hivi?
Seka chinga baba, ūnene baba nalīkūlomba mhayo gūmo. Īmipango īyakanamhala ako, īnhungwa jako tūjileke gītī ūmo kalī dūhū gīko, nako kalī na tabia yachene. Lakini ūng'wanikī ūyū ūng'wene atī namakoye gete namhala wane, ūnene nalīkūlomba dūhū niruhusu gete na moyo gūmo.
Mimi hapana, hapana. Shigela, tafuta mwanamke mwingine. Nina wasiwasi hako kasichana kake na kenyewe katakuwa na tabia kama za kababa yake.
Baba nene nalīzidi kūkūlomba dūhū, akanike kenako katī namakoye gete. Ūnene akanike kenako hamapigo gane gamoyo gete, ūnene ūmoyo gwane haho gūlī. Mhola ūlū baba nūbūkī ntwe tajaga ūkūjūkapa lūlū ūbūkī, īkī ūbūkī wīmbate īnzūkī ūdebile ūmo jilī īnhalī. Sasa waja wakapa būkī wenha alīyo īnzūkī īnhalī. Īsho ūlīshicha ūlū ūlīdeba īfaida yaho, nalīkūlomba baba ūniruhusu dūhū.
Sasa mimi hapa si ndio baba? Mimi hapa si ndio baba? Wewe uking'ang'ania kuoa huko, utafute na pa kwenda.
Hama nani Nyamiji, Nyamiji soko shilombo lyane. Nyamiji, Yombaga shi lūlū nūnamhala ūnshauri hamo ūbebe akūkwelelwa. Ūnene nakwīta kinehe lūlū? Ūngūlī kadeba gete akaselina ūmo kalī nūbebe gete ītabia yako yawiza dūhū katī namakoye. Sasa ūnene nakūntola nani lūlū ūlū gīkī ūnene ūlū nahaya kūntola nkīma wanitūlīla shikwazo, nakūntola nani lūlū? Ūnene ūSelina nantogilwe, nakūyūyomba ūnene nayikala nayomba dūhū mpaka nanale lūlū. Ūnene kwakweli gete. Shauri yake shi, mbate nyamiji nyamiji. Baba.
Babu, wewe hiyo issue ni kubwa hiyo. Kuwa serious. Una uhakika na unachokizungumza?
Mimi na uhakika bro. Mimi sijachanganyikiwa na nina akili timamu. Na ndio maana kanimwagia maji. Kwa sababu nimetibua issue. Hawa wamemloga Jeremia. Na target kabisa ilikuwa ni dada yako Zena. Sawa, ilikuwa apigwe kipapai aokote makopo, ila gia ikachanjiwa juu kwa juu baada ya masharti ya mganga kukosewa.
Haki ya Mungu.
Na watu wote tulikuwa tunajua kwamba mzee Simoni kwamba ndo mlengwa. Kumbe hata hamna, ni hawa wajinga
Kumbe hawa ni wachawi hawa.
wote, wanga hawa
Fresh. Mimi hawa mabinti nawajua. Yupo na yule mwenzao Nyanjige yule. Ni wakorofi sana hawa. Mimi mwenyewe nitaka kuwazibua siku moja.
wapumbavu sana.
Basi fresh.
Sikiliza sasa, nakupaje mchongo mwanangu, afu nikausha tu. Mimi kama mnavyoona hapa hivi sijapiga ganzi yani. Nige hata buku au jero nikapiga ganzi kidogo nikastuke yani. Winter babu. Winter.
Au sio?
Baridi kinoma.
Poa. Ila sasa una uhakika na hiyo issue uliyozungumza kwamba hawa ndio wameshirikiana kumloga nani Jeremia?
Mimi uhakika nao.
Haki ya Mungu. Shika hii hapa buku. Baba, utanivunja mkono.
Sikiliza, nashukuru kinoma. Ngoja nikwambie kitu. Mimi na mitikasi kibao na mambo mengi sana. Nina habari nyingi sana. Unguja, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda. Zote nina habari zao. Uturuki, wote wananifahamu. Na mitikasi kibao. Hapo Kongo hapo watu wananijua. Nigeria wote wananielewa. Mitikasi zangu ni hatari. Mimi sio mtu wa bla bla bla. Niangalie tu hivi.
Mwana, basi poa.
Oh.
Ah, mwakala utanivunja mkono wana fresh rafiki yangu.
Bado.
Poa. Asante mwanangu.
Gudi gudi.
Poa.
Shikela, tafuta mwanamke mwingine kaoe. Mimi natatoa mahali iki nalena mke wa hana kabisa na mala kashi na hana majukumu gane kama mzee. Tafuta wewe, mimi nitoe mali.
Ahenaho īkūbiza gītī kūninyanyasa lūlū, ūlīninyanyasa baba. Ūnene ūnkīma ūyo nantogilwe ng'wenūyūyo. Nayombaga gete nīng'wanzo gīkī mukijiji ūmu atīho nkīma ūngī ūyo nantogilwe gītī ng'wenūyo, hūmoyo gwane. Nene hene ūng'wenūyo ūkūneka ndūhū. Hūho nūlū munibūlage mukūnibūlaga nūlū munitūle sawa, nene natūnekaga.
Kabisa kirundu milango tunajirundumia. Hii imekuwa kumbe ni familia ya Shinkuku, kila mmoja ana ndevu. Shikela tunajirundumia. Nyandebe kashikulanga shirangi leo utajikumia na ulangi na kwambia itaka lulu mumane lebebe ngweni kili nene na malaga na timu ngwenu mo mwanjo ya bushireke kangi.
Itu lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba, ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi,